Qala babu ma yukrahu min qila wa qal, kisha akasema mlango 22, babu ma yukrahu min qila wa qal. Huu ni mlango wa kile kinachoharamishwa katika qila na qal. Huu ni mlango wa kile kinachoharamishwa. Yukrah bimaana yuhramu. Huu ni mlango wa kile kinachoharamishwa katika qila na qala. Qila na qala ni maneno ya umbea, ni kwamba kumesemwa na amesema. Qila kumesemwa, wa qala na amesema, ni ile habari ya watu kupokezana maneno. Kwa lugha fupi, habari za umbea. Huu ni mlango unao wa kile kinachoharamishwa katika habari za umbea au maneno ya umbea ya kumesemwa na amesema. Qala hadathana Ali ibn Muslim qala hadathana Hushaym qala akhbarana ghayru wahid, anasema Hushaymun ametukhabarisha sisi asiyekuwa mmoja, ametupa habari asiyekuwa mmoja, kwa maana tumepewa habari na wengi. Minhum Mughiratun, miongoni mwao ni Mughira, miongoni mwa waliotupa habari Mughira ni Mughira, kwenda ni Mughira ibn Shu'ba. Minhum, miongoni mwao waliotupa habari Mughira ni Mughira, wa fulanun na fulani. Alimamu al-Bukhari hakumtaja hapa, lakini ametajwa mtu mwenyewe, anasema ni Mujalid ibn Sa'id rahimahullah. Fulanun almuradu bihi Mujalid ibn Sa'id rahimahullah. Wa rajulun thalithun aidan, na mtu watatu mwingine vile vile. Yani alitusimulia sisi, miongoni mwa waliotusimulia ni mtu watatu mwingine. Inahitamili mtu huyo akawa ni Daud ibn Abi Hindi rahimahullah, Daud ibn Abi Hind rahimahullah, kama alivyosema Al-Hafidh ibn Hajar. Inawezekana mtu huyo anakusudiwa Daud ibn Abi Hind. Ani Sha'bi, kutoka kwa al-Imam Ash-Sha'bi rahimahullah. Ani Sha'bi, kutoka kwa Sha'bi. An Warrad katib al-Mughira ibn Shu'ba, kutoka kwa Warrad ambaye ilikuwa ni mwandishi sekretari wa al-Mughira ibn Shu'ba. An Warrad katib al-Mughira ibn Shu'ba, an Warrad katib al-Mughira ibn Shu'ba, kutoka kwa Warrad sekretari au mwandishi wa al-Mughira ibn Shu'ba, anna Muawiyata radhiyallahu anhu, ya kwamba Muawiya radhiyallahu anhu kataba ila al-Mughira, alimwandikia barua Mughira ibn Shu'ba. Kataba ila al-Mughira, alimwandikia al-Mughira ibn Shu'ba barua, aniktub ilayya bihadithin sami'tahu min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, akimwambia hivi, niandikie hadithi uliyoisikia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, niandikie hadithi uliyoisikia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aniktub, akimwambia hivi, niandikie bihadithin sami'tahu min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hadithi uliisikia wewe kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala fakataba ilayhi al-Mughira, anasema kisha akamwandikia Mughira, akamwandikia Muawiya, akamwandikia Muawiya radhiyallahu ta'ala anhu. Fakataba ilayhi al-Mughira, akamwandikia barua Mughira. Fakataba ilayhi al-Mughira, akamwandikia barua Mughira. Inni sami'tuhu yaqulu 'inda insirafihi min as-salah, hakika mimi nilimsikia akisema wakati wa kumaliza kwake kuswali. Inni sami'tuhu yaqul, hakika mimi nilimsikia akisema inda insirafihi min as-salah, wakati wa kumaliza kwake kuswali. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu.
Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Nilimsikia Mtume akiyasema maneno haya. Huu ni uradi katika nyuradi za baada as-sala. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, hapana mola pasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah tabaraka wa taala, wahdahu la sharika la, ili hali amepwekeka hana mshirika. Lahul mulku, ufalme pekee ni wake, walahul hamdu, na himidi zote njema pekee ni zake. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, naye juu ya kila kitu ni muweza. Qala wa kana yanha an qila wa qal, mahallu shahid. Qala, akasema wa kana yanha an qila wa qal, na alikuwa akizuia habari za kumesemwa na amesema. Wa kana yanha, na alikuwa akikataza. Wa kana yanha, na alikuwa akikataza an qila wa qal, habari ya kumesemwa na amesema. Yani alikuwa akikataza habari za umbea, habari za kuzungumza ovyo ovyo, kuzungumza kila anachojisikia mtu. Qala ashurah, anasema al-Imam al-Hafidh ibn Hajar wa kana yanha an qila wa qala, akasema rahimahullah, al-laghu wa fudul al-kalam, alikuwa akikataza upuuzi na maneno yasiyokuwa na maana, maneno yasiyokuwa na faida. Alikuwa akikataza upuuzi, maneno ya kipuuzi, wa fuduli al-kalam, na maneno mengine yasiyokuwa na faida, wa kathrati sual, na wingi wa kuuliza, na kuuliza sana, kuuliza uliza mno alikuwa akikataza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa kathrati sual, na kuuliza na kuuliza uliza sana alikuwa akikataza alayhi salatu wassalam. Wa kathrati sual, na kuuliza uliza sana, na hiyo ilikuwa ni haramu. Hili jambo la kuuliza uliza sana ilikuwa ni haramu katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa huwa halalun ba'da mautihi in da'at alhajatu ila dhalik, na jambo hili ni halali lafaa baada ya kufa kwake alayhi salatu wassalam, ikiwa haja italazimu hivyo, kwa sababu kulikatazwa kukithirisha kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam maswali kwa kuchelea uzito kwa waja wa Allah. Allah angelishusha hukumu nyingi zikawa ni nzito na ngumu kuzifanyia kazi kwa waja wa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo pia alikuwa akikataza kuuliza mno alayhi salatu wassalam. Wa idaati almal, na kupoteza mali, alikuwa akikataza kuzipoteza mali, kuzipoteza mali. Qala al-Hafidh, maana yake idaatu almal, maana ya idaatu almal. Qala aljumhur, anasema al-Hafidh Ibn Hajar, inna almurada bihi as-sarafu fi infaqihi, makusudio yake ni kufanya israfu katika kuzitoa mali, mtu kutoa mali mpaka akawa anafanya israfu, asiwe mtu akawa hayuko makini katika utoaji wa mali yake. Qala wa man'in kadhalik, alikuwa akikataza juu ya jambo la watu kuzuia kutoa. Wa man'in, na alikuwa akiwakataza watu kuzuia wao kutoa mali zao. Kuna watu wana tabia ya ubakhili, alikuwa akiwakataza watu ubakhili. Wa man'in, na alikuwa akiwakataza watu Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo la wao kukataa kuzuia mali, kukataa kutoa mali zao. Wahatin, pia vile vile alikuwa akiwakataza watu kutoa na kudai mno. Wahatin ni mtu kukopesha halafu akawa ni mdaiji mno, alikuwa pia hilo akilikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wahatin, vile vile alikuwa akikataza kudai sana kupita kiasi, yani mtu umemkopesha mali, umemkopesha chochote, ukawa sasa una karaha katika kumdai kila baada ya dakika 2, sasa shoga yangu na kukumbusha lile deni langu. Baada ya dakika 3, shoga yangu na kukumbusha lile deni langu la mkufu nilokuuzia.
Baada ya dakika 2, shoga yangu, vipi lile deni langu? Haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza mtu unapomkopesha mpe muda. Wa uquqi lummahat, vile vile kuwaasi kina mama. Wa uquqi lummahat, vile vile kuwaasi kina mama, kuwaasi wazazi wa kike, kuwaasi maasiyatuhunna walkhuruji alayhinna wa tadyi' huquqihin. Kuwaasi ni kule kutowatii, kutokuwa mtiifu kwa wazazi na kupoteza zile haki zao. Wa wa'di albanat, na kuwazika watoto wa kike wakiwa hai. Wa wa'di albanat, na kuwazika watoto wa kike wakiwa hai. Alwadu ni kuwazika watoto wa kike wakiwa hai, katika ada mbaya waliokuwa nayo Warabu katika jahilia ni kwamba walikuwa mmoja wao anapompata mtoto wa kike ile ambayo kwa hakika ni neema, basi haizingatii kama neema, na wale watoto wanawachukua wanawachimbia makaburi na kuwazika ili hali wakiwa hai. Qala wa an Hushaym akhbarana Abdul Malik ibn Umayr قال سمعت ورادا يحدث هذا الحديث عن المغيرة عن النبي صلى الله عليه وسلم. عبد الملك بن عمير anasema sami'tu Warradan, nilimsikia Warrad ambaye tumesema alikuwa ni sekretari katibu wa Al-Mughira ibn Shu'ba. Anasema Abdul Malik, nilimsikia Warrad yuhadithu hadha alhadith, akisimulia hadithi hii عن المغيرة, kutoka kwa Al-Mughira ibn Shu'ba, عن النبي صلى الله عليه wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha mlango unaofuata ni mlango wa 23 unaosema babu hifdhi lisani wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir.